Haya ni maduka ya Mwenge ambayo yameteketea kwa moto usiku wa kuamkia leo, na hapa nimekutana na dada ambaye yeye alikuwa anauza moja kati ya duka hili. Anasema alikuwa anafanya kazi kwa bosi wake na alikuwa anauza duka, lakini leo amekuja asubuhi ama usiku alipigiwa simu na jirani kuambiwa kwamba duka ambalo unaliuza limeteketea kwa moto, na asubuhi amekuja akiwa analia akifikiria kesho yake itakuwaje baada ya kibarua chake kuota nyasi, na amekuja akilia akieleza kwa masikitiko makubwa hana cha kufanya, lakini pia pesa ambazo alikuwa akihifadhi dukani, pesa zake ambazo alikuwa akidunduliza kama mshahara akihifadhi dukani, nazo zimeteketea kwa moto. Jina langu ni Yasini Ngitu na kuunganisha naye, lakini pia na kuonyesha mazingira jinsi yalivyo, ili uangalie tu namna watu hawa walivyolala kwa furaha na kuamka kwa majonzi.
Mimi nimeajiriwa tu, kwa nilikuwa dukani kwa bosi wangu.
Ulikuwa umeajiriwa?
Ndio.
Mlikuwa mnauza nini nyinyi?
Nguo za watoto.
Taarifa umeipata saa ngapi kwamba duka la bosi wako limeungua?
Usiku saa 7 ndo nimepigiwa simu.
Saa 7. Alikwambia nani?
Aliniambia jirani yangu hapa hapa ndio
Kwamba duka la bosi wako limeungua.
Ndio.
Sasa umekuja asubuhi sehemu ambayo ulikuwa unapata riziki imeungua, umekuta hivyo?
Ndio. Ndio hivyo, majanga yameshatokea, vitu vyote vimeteketea dukani, hela zilizokuwepo zimeteketea.
Na wewe jana ndo ulikuwa umefunga hesabu?
Ndio, alafu kuna akiba pia, akiba zangu nilikuwa naweka dukani.
Ulikuwa umeweka shilingi ngapi?
300,000.
Ndio pesa yako ambayo ulikuwa unajidunduliza. Okay. Sasa baada ya hili janga umeathirika kiasi gani?
Ni kiasi kikubwa, maana ndo kama hivi, yani biashara ikisha kuwa haipo tena, maisha yanakuwa hayaendi.
Pole sana. Unaitwa nani?
Asante. Naitwa Baby Com.
Okay, Mungu akusimamie.
Amina.